Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asante sana. Kwanza naitwa Waziri Rajabu, ni kocha wa mchezo wa tennis Tanzania. Yes, pili kikubwa kilichonileta hapa kuja kuendeleza mchezo huu zaidi, yani kupeleka mchezo huu wa tennis kwenye mashule na sio hapa tu. Sasa hivi tumejiandaa kwamba tutapakae Tanzania nzima ili kuweza kuendeleza mchezo huu wa tennis, kwa sababu sasa hivi hatuna watoto wengi sana wanaocheza tennis. Namba zimepungua. Kwa hiyo tumeona tugawanyike au tusukumane ili tuweze kufika kwenye mashule kwa ajili ya kufundisha watoto na wao wafike kama tulipofikia. Yes.
Okay, kwa nini mmeanza na watoto badala, kuna watu wengine wanaona wanaanza na watu ambao kidogo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuelewa zaidi kuliko kuanza na watoto wadogo ambao mnafundisha nyinyi?
Okay, mchezo wa tennis kama mchezo mwingine, mpira miguu, basket, volleyball na michezo mingine. Kwa hiyo mtoto anapoanza mdogo anapokea mapema zaidi kuliko nikianza mkubwa, kwa sababu unajua tena mtoto mdogo mwili wake unaruhusu kugeuka, kufanya hivi, kukimbia. Unapokuwa mkubwa tena alafu kingine kwamba mtoto ndio ana nafasi ya kwanza kwenye michezo, kwa sababu anaanza kucheza timu za watoto, kesho anakuja kuwakilisha kwenye timu za kubwa za Tanzania. Na kikubwa zaidi kwamba sasa hivi tuko kwenye mashule zaidi ili wale ambao wana talent nzuri tuwachukue na waweze kuingia kwenye center ya timu ya taifa ya Tanzania. Yes, ambayo iko pale Dar es Salaam Gymkhana Club. Ndiyo.
Okay, mashule yako mengi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mnawezaje kuwatembelea mashule yote au kuna baadhi tu ya shule ambazo mmezitenga kwa ajili ya kuwapa mafunzo haya?
Hapana, shule sio baadhi. Tutajitahidi kufika sehemu zote. Shule zote za serikali hizi za primary. Zote tutafika na tutafundisha mchezo huu wa tennis. Na tunapofika basi wale ambao wanasema wenye idea nzuri huwa tunawatoa mapema. Wale ambao bado basi tunaendelea nao kama hivi kila wiki. Alafu kisha baadaye watachukua vizuri. Lakini tutafika vipi? Kuna program zimepangwa ambazo zitatuwezesha kupeleka kwenye makampuni binafsi ya serikali ili ya kuweza kutudhamini, kwa sababu sio kweli kwamba makocha tutoke Dar es Salaam tuende kwenye mikoa kutegemea mifuko yetu. Kwa hiyo lazima tuwe na wadhamini ambao ndio tuko kwenye process hizo, na mwenyekiti wetu wa chama cha makocha Tanzania anaandaa barua kwa ajili ya kufikisha kwenye wizara, na kesho na kesho kutwa basi tunaweza, Mungu akijalia, tukapata sponsor tukaweza kujitanua zaidi mikoani. Na sasa hivi baadhi ya mikoa mingi mchezo wa tennis unachezwa na wengine washafika huko, ambao baadhi ya kocha wametoka Dar es Salaam. Kwa tuseme sasa hivi kuna Arusha, Moshi ambao kutoka zamani na Arusha, kuna Morogoro, sasa hivi iko Simiyu, tunategemea kupata Mwanza tena, tunaweza tegemea kupata mikoa mingine kama Shinyanga, Bukoba, kote huko tutafika kwa ajili ya kuendesha mchezo huu wa tennis Tanzania.
Okay, mchezo wa tennis unachukuliwa kama ni mchezo ghali zaidi au ni mchezo wa, kwa lugha ya mtaani wanasema mchezo wa kishua. Mnapata watu ambao yani mnapokuwa mnatoa mafunzo haya ni rahisi zaidi kumshawishi mtu wa kawaida kucheza mchezo huu kutokana na hiyo dhana?
Yes. Yes. Kwanza sasa tuna program ambayo kila wiki inafanyika Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ile inaruhusu mtoto yoyote awe na mtoto hali ya chini au ya juu kuja kufunza mchezo ule wa tennis. Pia kupitia watoto wao wao kuna kutokea mashindano, wanaofanya vizuri ndio ambao wanaingia moja kwa moja kwenye timu ya taifa kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo tusiwe na dhamira ile kwamba mchezo wa tennis ni mchezo wa bei juu, hapana. Mchezo wa bei rahisi tu, lakini kikubwa kwamba sasa hivi kuna program ambayo inaendelea kila Jumamosi na Jumapili ambayo inaanza saa 5:30 mpaka saa 7, iko pale Gymkhana Club kwa upande wa Dar es Salaam. Pia mikoani kwenye vilabu hivi vya tenisi hizo program zinaendelea. Kwa hiyo tunaomba wazazi, kwa sababu wao ndio watu wa kwanza zaidi, kwamba kuwasukuma watoto ili waweze kuja kujifunza mchezo wa tennis. Pia tunaomba sponsors wawe karibu na chama cha tennis Tanzania, hasa na chama cha makocha Tanzania, ili Angalau waweze kuweka mashindano tuweze kupata watoto zaidi kwenye mchezo wetu wa tennis Tanzania. Yes.
Okay, kwa hiyo kuna mashindano tayari ambayo mmeandaa kwa ajili ya shule za msingi au sekondari.
Ya mashindano huwa yapo, lakini sasa hivi tuna yako machache ambayo kama moja lishapita la BQ, kuna lile Jubilee Tiles ya Arusha. Sasa hayapo mengi, anatakiwa yawe mengi, watoto waweze kucheza mashindano mengi, waweze kupata experience, yani uzoefu wa kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kila mwaka huwa kuna ITF Junior Championship ambayo ni zono. Sasa pale ndo kuna nafasi zaidi kwa watoto ambao wanafanya vizuri, kwa sababu wanaweza kupata scholarship wakaenda kucheza, kujiendesha zaidi na kusoma zaidi. Lakini kikubwa vitu vyote hivi vinawezekana kama watoto wanaenda shule. Lazima kwanza waende shule, then michezo inakuja baadaye.
Okay, umezungumzia kuhusiana na sponsor. Sponsor ambao mnawapata mmesha yani, okay, sponsor wapo wengi najua. Kuna wengine ambao mmesha kuwafuata kwa ajili ya kuwaomba kuwadhamini kuhusiana na actually kuna makampuni ya betting na makampuni labda ya bia, ya vinywaji au makampuni ya mabenki. Naona wanadhamini katika soka sana.
Na hiyo yes, sasa hivi ndio maana nasema tuko kwenye wako nini, mwenyekiti wetu na uongozi wake kijumla wako kwenye process hizo kwa ajili ya kusambaza hizo barua kwa ajili ya kuomba misaada na kufanya mashindano. Lakini hapo zamani hicho kitu hakikuwepo, kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea sana sana chama cha tennis Tanzania kifanye hicho kitu. Lakini matokeo yake kwamba hawakuweza kujitoa ipasavyo kuweza kuwapatia vijana mashindano mengi ili waweze kupata experience, pia kuwa na timu bora ambayo inaweza kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo kinachofanyika kwamba ni tunaandaa ili tuweze kukutana kwanza na wizara, pili tuweze kuingia kwenye makampuni. Lakini makampuni pia sio yanaangalia tu mchezo mmoja. Sasa hivi tumeona boxing nayo inakuja juu, kuna mambo ya riadha, kuna michezo mingi nayo inakuja juu. Sasa na at least nao sasa hivi waangalie upande wa tennis ili tuweze kuendeleza watoto wao kwenye nchi yetu ya Tanzania. Yeah.
Asante sana kocha.
Asante.
Karibu sana kocha, jitambulishe.
Asante. Kwa jina naitwa Edna Mfinanga, ni kocha wa tennis kwa Tanzania, kocha pekee wa tennis kwa Tanzania wa kike. Yeah. Asante.
Vigezo ambazo mnatumia kuwapata watoto kwa ajili ya mchezo wa tennis ni vigezo gani?
Kwanza tunaangalia wenye adabu, maana lazima kila mchezo mtoto awe na adabu. Yeah, kigezo cha kwanza awe na adabu na nidhamu, ya of course awe na nidhamu, na cha pili awe anajaribu kufanya kinachotakiwa kama kupiga mpira akiwa anajaribu, asiwe anapiga kwa fujo fujo.
Okay. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima awe na nidhamu.
Yeah, lazima awe na nidhamu.
Physical ya mtu ambaye anatakiwa kujifunza mchezo wa tennis au kucheza mchezo wa tennis inatakiwa iwe vipi?
Mtu yoyote anaweza kucheza tennis, yoyote yule anaweza kujifunza, hata awe mnene, hata awe mwembamba, awe mfupi, awe mrefu, ili mradi tu awe anaweza kuchangamka pia, na uchangamfu pia ni muhimu ya.
Hata awe mnene kama mimi hapa.
Tunapitia mashuleni, tunaangalia wanafunzi ambao ndo wanaonyesha watacheza vizuri, tunawachagua. Hata kwa sasa tuna mchezaji mmoja anacheza Marekani, sasa hivi anaishi Marekani. Tulimtoa hivi hivi kwenye mashule mtoto. Sasa hivi yuko Marekani anacheza na wale wengine walikotokea kina Serena, na yeye yuko huko.
Serena Williams.
Yeah.
Okay, nje na michezo hii katika shule ya msingi, lakini katika klabu pale nani Gymkhanas pale, watu ambao wanajifunza huu mchezo wa tennis, baada ya kujifunza ni kitu gani ambacho wanakipata zaidi cha faida nje na kujifunza tu labda kujua mchezo huu?
Kwanza cha muhimu, faida ya kucheza tennis ni afya. Unajua tennis inasaidia afya, hata corona hii inakufa kwa ajili ya tennis. Yeah. Ndio hicho.
Kwa hiyo afya zaidi, lakini kiuchumi na nini?
Kiuchumi ndo kama hivyo, ukiwa kocha au mashindano yanatokea, wanawekewa zawadi, nategemea zawadi ya hela au ya kitu, kwa hiyo wanapata kule pia. Na watoto, kuna watoto wengine hapa mtu anakuwa kuanzia awe mdogo mpaka anazeeka hajawahi kusafiri, hajawahi kwenda nje ya nchi. Ila tennis inamsaidia mtoto anasafiri kila siku. Nashangaa leo yuko Tanzania, kesho yuko Kenya, kesho kutwa yuko Marekani, hivyo. Yeah, kama michezo mingine tu, mashindano yakitokea anasafiri, mashindano ya zawadi za vikombe, medali, hela.
Kuna medali gani labda kubwa ishafika hapa Tanzania kwa kupitia mchezo wa tennis?
Medali ya ITF, kuna mashindano ya ITF, ni mashindano makubwa ya Afrika ya wachezaji. Ukienda ukipata hiyo medali ni nzuri sana. Yeah.
Okay, kwenye Olympic tutaenda, tutashiriki.
Yeah. Wanashiriki. Hata huyo ambao tumemtoa shuleni, huyo anaitwa Emmanuel, yuko Marekani sasa hivi.
Nataka kurudi nchini.
Anatutangazia jina letu vizuri sana. Ndio.
Basi nikushukuru sana kocha.
Asante.
Juma Musa ya Zanaki.
Unaitwa Juma nani? Juma, unasoma shule gani? Okay, leo ulikuwa unajifunza nini katika mchezo wa tennis?
Tennis.
Unajua kucheza mchezo wa tennis?
Ndio.
Okay, unajua vitu gani katika mchezo wa tennis? Yaani kitu gani ambacho au ni vifaa gani ambavyo vinatumika katika mchezo wa tennis unapotaka kucheza?
Mpira na lile dude lake.
Dude gani? Linaitwaje?
Sijui.
Sijui. Lakini unapenda kujifunza?
Ndio.
Okay, mafunzo haya mnapata kila lini?
Ijumaa.
Kila Ijumaa. Kwa hiyo kila Ijumaa mnajifunza kucheza tennis.
Ndio.
Okay, ni mchezo ambao unaupenda zaidi au kuna mchezo mwingine unaupenda sana?
Naupenda zaidi.
Kwa hiyo unataka ujifunze uwe kama nani baadaye?
Uwe nani?
Mchezaji mkubwa.
Ndio.
Unamjua? Unamjua Roger Federer?
Hapana.
Umjui? Okay, unatamani kuwa kama yeye?
Eh.
Okay, basi nikutakie ujifunze vizuri na uwe mchezaji mzuri, sawa?
Haya.
Yangu Nadia Imani.
Nadia Imani. Shule unasoma shule gani Nadia?
Zanaki.
Okay, niambie kuhusiana na mchezo wa tennis. Umecheza nini leo?
Tennis.
Tennis. Okay, unapenda kujifunza tennis? Ni kitu gani ambacho unakipenda katika mchezo wa tennis?
Napenda ninavyorusha mpira na wenzangu na furahi.
Na unafurahia? Kwa hiyo ukijifunza mchezo wa tennis unafikiria kitu gani kitakuongezeka zaidi? Utaongeza kitu gani? Michezo ina faida gani? Unapocheza michezo unapata faida gani?
Nilikuwa nafurahi tu.
Unafurahi. Kujenga afya pia. Okay, ku refresh mind, yani ku relax. Ndio vitu ambavyo napenda zaidi. Unakaa wapi?
Mabibo.
Unakaa Mabibo. Asante sana. Na mtazamaji wa Judges Media, kama ulivyoshuhudia hapa, tupo maeneo ya shule ya msingi Zanaki ambayo iko Upanga jijini Dar es Salaam. Tumekuja kufuatilia mazoezi ya mpira wa tennis ambayo yanafanyika hapa kila Ijumaa. Wanafunzi walikuwa wanajifunza katika mchezo huu. Ni wanafunzi wadogo sana, chini ya miaka 7 kuendelea juu huko. Kama ulivyoshuhudia, kocha Rajabu ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na mchezo wa mpira wa tennis, pamoja na kocha wa kike. Umeweza kumsikia kocha pekee wa kike Tanzania ambaye ametoa ufafanuzi wa mpira huu wa tennis. Lakini kubwa zaidi wameweza kuongelea kuyafanya mashindano ya mpira wa tennis kuweza kufanyika katika shule za misingi na pia katika sekondari na taifa kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi ni kufanya mchezo wa tennis uwe mchezo pendwa na ni mchezo ambao unafuatiliwa zaidi. Niliyokuwa moja kwa moja nyuma ya mic ya The Judges Media, jina langu naitwa Theophil Mbunda. Wengine wanapenda kuniita Mr. T. Karibu sana na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.